Kwa jina naitwa Doris Male, ni event partner wa Consumer Expo na pia ni rais wa Mama Mia Soko. Kiutaalamu mimi ni mtu wa masoko na tumepartner na Vision Investment kwa ajili ya kuandaa event ya Consumer Expo simply because tumeona kuna hitaji sokoni. Hatufanyi tu kitu kwa kuwa tumeamua kufanya au tumejisikia kufanya au ni trend, ila kuna hitaji sokoni. Na hitaji lenyewe kubwa mojawapo ni kwa wale wazalishaji wenyewe. Wazalishaji hawajui ni jinsi gani wanatakiwa kufanya mifumo ndani ya biashara zao kuweza kutengeneza bidhaa au huduma sahihi ya kumfikia mteja. Kwa tunaposema Consumer Expo ni tukio ambalo tunataka wazalishaji wote walijue, waelewe kwa undani na waliweke kama part ya plan zao za biashara au kalenda zao za biashara kila mwaka, kwamba kila mwaka kuna Consumer Expo inatokea na watu waifanye Consumer Expo kama part and parcel ama partner wa biashara zao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi wanazalisha kwa kuigana, hawajui hitaji la mteja au hawana mifumo ya kuwa katika biashara zao, wana kipindi wamekitenga kwa ajili ya kufocus kwa mteja, kwamba mteja wangu anahitaji nini, nimboreshe nini, huduma zangu anazipokea vizuri, anaridhika nazo, ana uwezo wa kwenda kunitangaza zaidi kwa watu wengine. Kwa hiyo Consumer Expo ni avenue au ni sehemu ambapo mjasiriamali yoyote yule anatakiwa aitumie kuwapa taarifa walaji wake au watu wanaonunua kutoka kwake kwamba siku fulani tarehe 18 na 19 Aprili 2019 nitakuwepo Mlimani City, niko pale kwa ajili ya kukusikiliza wewe, njoo nikusikie nielewe zaidi, na wewe njoo ufahamu biashara yangu zaidi, bidhaa na huduma ninazozitoa zaidi. Labda una branches zingine sehemu zingine ambazo hawazijui. Kwa ile ni sehemu ya wewe wateja wako kukufahamu zaidi na wewe kuwafahamisha zaidi huduma zako na pia kuweza kukidhi mahitaji yao zaidi. Kwa hiyo tumekuta kuna hitaji kubwa sana sokoni juu ya hili. Sio tu maonyesho kwamba nimeweka bidhaa zangu watu wauze tu basi, hapana. Ila ni kukidhi mahitaji ya kwamba mimi mzalishaji ninazalisha huduma au bidhaa fulani, ninahitaji huduma yangu imfikie mteja kweli, na huyu mteja imtoe kutoka sehemu moja kwenda nyingine, u add value, uongeze faida kwa yule mtumiaji wako, ni kweli anahitaji, na utoe kitoke kweli sokoni. Basi kwa kufahamu hilo, tumeamua kwamba katika Tanzania ya viwanda watu wengi wanazalisha, na wapo ambao tayari walikuwa wanazalisha kabla hata ya kukimbizana sana kuingia kwenye Tanzania ya viwanda. Tumegundua kwamba tunahitaji elimu kubwa sana. Kwa hiyo tutakuwepo na mafunzo, tutakuwa na semina katika hizi siku mbili, tutakuwa na semina tatu. Hizi semina kwa watu watakaoshiriki kwenye Consumer Expo zitatolewa bure kwa mtu mmoja, lakini kwa watu wengine yoyote yule anaruhusiwa kuja kushiriki. Gharama za kushiriki kwenye semina moja ni 20,000 tu, lakini semina hii tunakupa mafunzo ya umiliki wa mfumo wa biashara. Matajiri wengi duniani hawamiliki watu, wanamiliki mifumo ya biashara. Sasa mifumo ya biashara unamiliki vipi? Watu wengi wana idea tu ya biashara yao wanaofanya, lakini hajui A to Z nini kinafanyika mle ndani. Anasema tu fulani anajua, lakini yeye kama yeye hajui biashara yake inafanyikaje mle ndani. Sasa hii mifumo ni mifumo ambayo imekuwa prepared au imeandaliwa na International Standard Organization ISO, ambayo hii mifumo inakuwezesha wewe kufanya kazi kwa ufanisi, kwa kupunguza gharama na kuhakikisha inaongeza faida zaidi, na unatengeneza product ambayo mteja anaifurahia na inakubalika sokoni, sio hapa tu na la kimataifa. Katika kampuni ambazo wanatumia mifumo hii, tunaye mmoja ambaye ni partner wetu, ni sponsor Azania, anaitumia hii mifumo na amenufaika sana, anaweza akashare na yeye ni jinsi gani anatumia hivyo. Na pia kutakuwepo na semina juu ya customer care. Sio tu ile ya kawaida, nimepokea simu nimefanyaje, hapana. Kila kitu unachokifanya ndani ya biashara yako inatakiwa ni customer focused, kwamba mimi ninamzalishia huyu mteja, niko kwenye part ya finance na kudai madeni na nini, lazima nihakikishe inamgusa vipi mteja. Kwenye nafasi yote uliopo ndani ya biashara yako inamgusa vipi mteja. Ingine tutakuwepo na semina juu ya standards, zile ambazo ni lazima Tuzifahamu kama biashara yangu mimi inahusika na organization gani ama institution gani. Je, TBS wanahusika? Je, TRA wanahusika katika level gani? Je, mimi ni mfanyabiashara wa kiwango gani? Tunakuja kukuonyesha jinsi gani ambavyo hizi mamlaka zinafanya kazi kwa ushirikiano na sisi, sio kutubana tu. Watanzania wengi wamekuwa wanakimbia hizi mamlaka wakizania ni wanatoa tu pesa, hawajui ni jinsi gani zinaweza zikawasaidia kuwanufaisha na kuwakutanisha na masoko mengine ya nje. Lingine napenda kuongezea ni kwamba kama Consumer Expo kwa kupatna na Mama Mia Soko tuta launch program inaitwa Personal Shopper kipindi hiki cha sikukuu, ambapo waajiriwa wote as long as una mshahara sehemu unapita, tunakukaribisha. Utafika pale, tutakupatia vitu vya nyumbani, yani groceries shopping. Utavichukua pale bure, utalipia kwa kukatwa kwenye mshahara mwisho wa mwezi. Kwa tunatoa program ambapo wewe kama mfanyakazi, tumeanza na wafanyakazi kwanza, tutaendelea kulaunch na kwa watu wengine, wafanyabiashara wadogo wadogo na wengine ambao wanaweza kulipia bila mfumo maalum kama mshahara. Utakuwa unatoa oda kwetu ya vitu unavyovihitaji, mchele, sukari, nini, vitu vyote vile vitaletwa ofisini kwako bure, utasign tu delivery note, haina riba wala nini. Mwisho wa mwezi unakatwa tu kwenye mshahara. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote ambao wanahitaji huduma hii. Inakuondolea ile kuwa na daftari kwa mangi la kukopa la nini, una mfumo wako wa biashara ambao kazi yako inakunufaisha wewe kupata mahitaji yako ya nyumbani kabla ya kupokea ule mshahara. Kwa hiyo unamwambia tu bosi wangu, mimi nikate 50,000 tu kila mwezi, Mama Mia Soko na Consumer Expo wamenipa ofa hii, tunakuwa ni mkataba endelevu. Tutakuwa na products za Easter, tutakuwa na kapu la Pasaka siku hiyo, watu siku hizo mbili. Kwa hiyo ukifika pale tunakusajili, tunakupa na mikataba, unaondoka na kapu lako la sikukuu. Kama tunavyojua sikukuu inaangukia katikati ya mwezi, kwa hiyo itakusaidia zaidi kufanya nini? Kupata mahitaji ya sikukuu kabla ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana kwenye event, msikose. Lakini kwa wale wafanyabiashara tunawaambia zaidi, karibu na uambie wateja wako wafike kwamba nitakuwepo siku hii, karibu tuongee. Kila mfanyabiashara akisema hivyo, ukifika pale siku ya event, mfanyabiashara Azania ana wateja wake, mfanyabiashara mwingine tena Ali hapa ana wateja wake, Mama Mia Soko ana wateja wake, tunaanza kubadilishana wateja pale, utapata soko zaidi. Kwa hiyo karibuni sana.